Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi kitukufu kabisa, kipindi pendwa, kipindi cha KR Online TV. Kipindi cha KR Online TV ni kipindi ambacho kinakuletea mafundisho, kinakuletea maudhui, kinakuletea mambo mbalimbali ya usuyo elimu ya viumbe wenye kuonekana na wasioonekana. Inakuletea maudhui mbalimbali ya jinsi gani maisha yako hapa duniani utaweza kuishi, matabibu wako aina ngapi na njia zipi zinazokwenda kwa ajili ya utabibu. Kipindi hiki ni kipindi maalum na chaneli hii ni chaneli kabambe kabisa ambayo inaingia katika ufukunyuku, inafukunyua vitu ambavyo toka umezaliwa hujawahi kuvisikia. Lakini ewe mpenzi wa chaneli hii, karibu sana, tuendelee katika chaneli yetu. Ima baada ya kuwa katika muda mrefu sasa, ninaendelea na nyinyi ili tuweze kuangalia chaneli zetu. Kama mlivyoweza kusikia katika vipindi vilivyopita, nimepata jumbe mbalimbali kutoka mahali mbalimbali ili na mimi niweze kidogo kuzipitia, niweze kukupa faida ili uweze kuangalia. Nitaanza na huyu Dominic Simon Akeri. Yeye anatoka mkoani Arusha, anasema kwamba Sheikh, naomba tafadhali tunaomba kipindi kirefu cha ufafanuzi juu ya masomo yako. Huyo ni huyo kama alivyosema. Alafu simu nyingine inakuja inatoka London Uingereza. Hii kwenye namba plus namba 44 ni ya huyu mtu anaitwa Idrisa Abdul Ihida. Huyu anasema, Sheikh, kuna kitu ulichokigusia katika kipindi chako kilichopita. Uligusia kitu kinachoitwa siri na ukasema kwamba siri huwa ina tafsiri kubwa sana. Tunaomba utupe darasa hilo la siri. Huyo ni Bwana Abdul. Tunakuja tena kwa huyu mtu wa tatu, yeye anatokea Mozambiki. Huyu mtu wa Maputo Mozambiki anasema, Shekhe, ulituahidi darasa, yeye ameandika darasa la kipindi cha siri. Tunaomba uje hewani utufundishe, utufafanulie. Mashaallah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mpaka hapo niweze kidogo kuweza kutanabahi ili niweze kuwaelezea hili fundisho ambalo nilikuwa nimeliahidi katika vipindi vyangu vya nyuma, nikalizungumzia kwamba kuna kitu kinaitwa siri. Ndugu zangu wapendwa, siri iko katika kila sehemu katika dunia hii. Siri ndiyo kiungo muhimu na kiungo maalum cha kuweza kukufanya wewe uweze kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kama huna siri. Huwezi kufanikiwa kama hujapewa siri. Huwezi kuenenda mbele kama hujapewa siri. Imefika mahali leo wazungu wanaita password. Huwezi kufungua simu yako au tablet kama hii bila kuwa na siri. Inapojifunga ni lazima uwe na siri. Namba yako ya siri au neno lako la siri au siri ya kitu chenyewe kizima kinavyokwenda katika mtiririko wake. Usiache kusubscribe katika chaneli hii, ufuatane na sisi ili tuweze kukuletea madarasa ambayo yataweza kukunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Uweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera uweze kumtumikia na kuweza kufurahia matunda uliyoyachuma hapa duniani kwa yale uliyokuwa umeyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nitakwambia juu ya mambo mengi sana. Jambo la kwanza nataka kukwambia kuhusiana na mambo ya tiba. Tiba huwa zina siri. Ndani ya tiba hizi kuna siri. Kwanza, huyo mtaalam au mganga au tabibu huwa ni mtu ana siri zake. Ana siri namna gani ndugu yangu? Yeye ana siri ambazo zinamfanya aendeshe ule utabibu wake. Kwa mfano, yeye tabibu anafahamu kabisa kwamba huyu nikimpa dawa hii Niweze kumsaidia hivi, basi atapata nafuu hii. Ndio sababu unakuta tabibu anafika anakusikiliza, halafu akili yake inahama, anakwenda kutafakari ni jinsi gani atakavyoweza kuupata ule ufunguo. Anapopata ufunguo, matatizo yako yanakuwa mepesi sana mkononi kwake. Huyo ni tabibu. Tunakuja upande wa pili, upande wa marohani. Ruhani, ruhani. Hawa ni viumbe ambao tunajua kabisa kwamba kuna makudama. Hawa makudama ni viumbe ambao sisi tunaweza kuwamiliki na kuwafanya watumishi wetu wa kuweza kutusaidia mambo yetu. Hawa makudama kama unavyoweza kujua, huwezi ukawapata kama hujapewa siri. Na siri sio kwamba inakuja tu kwamba mimi nianze kusema utachukua unga, utafanya hivi, utafanya hivi kwenye chaneli kama hii. Hapana, nitakufundisha vyote, lakini kuna kitu ambacho ni siri, na siri hii ni lazima upewe. Asikudanganye mtu kwamba hii siri ninayozungumza siri kwamba wewe utaijua ni siri peke yako, lazima upewe. Miko lazima upewe. Sasa hawa makudama, umebahatika bahati nzuri, umepewa siri, umeweza kummiliki. Pengine umemiliki, unamtaka kudama kwa ajili ya kukunufaisha, kuletea mali. Ni lazima huyu aliyekusalia kuelekeza kwamba umchukue kudama fulani, huyo huyo ndio ana siri yake, na huyo huyo ndio atakupa siri yake kwamba ili uweze kwenda katika mashimo ya Mfalme Suleiman bin Daud, ni siri yake ni hii, utaondoka utakwenda huko ili uweze kumletea angalau kipande kipande cha yale mawe aliyokuwa ameweka katika hazina ya Mfalme Suleiman, katika nyumba yake, katika hekalu. Ni lazima kuna siri. Hii siri imewaangamiza watu wengi sana, ndugu zangu. Neno siri limewaangamiza watu wengi sana, kuanzia enzi za wafalme. Wafalme walikuwa na siri zao, wanafanya mambo yao, lakini kunakuwa na siri. Kumrithisha mtu kitu chako, sio kwamba anashindwa kukirithi, wewe umekufa, lakini mali yako umeiacha kama hii ambayo ulikuwa unaitumia wewe, lakini unashindwa kuelewa mbona haifanyi kazi, hali ya kuwa baba yangu alikuwa anafanya hivi na muona anafanya hivi, kumbe hajapewa hiyo siri, yani hajapewa password, yani hajapewa ufunguo. Akipewa ufunguo, hiki kitu inakuwa ni rahisi sana. Sasa watu wengi mashallah wanakimbia wanakwenda, kwa mfano wale wanaotaka kupata mali, njia nzuri sana, lakini leo nawatamkia mali utapewa, lakini unashindwa kuifikia malengo yako. Kwa sababu gani? Unapewa kudama. Huyu kudama unapopewa, kweli ukimuita anakuja, lakini unamtuma, nataka unifuatie mali, unifuatie hiki, mimi na shida hizi na hizi, nataka unifungulie biashara kubwa. Lakini huyu kudama hayo hayafanyiki, unabaki kumsumbua yule uliyekuwa naye, bwana, mbona huyu haendi nini? Papara zako. Kaa chini ufundishwe, kaa chini uliza maswali, kaa chini upewe ufunguo. Ukipewa ufunguo, hakika yake utafanikiwa kokote kule unakokwenda, hutakuwa maskini. Nashangaa leo mtu anawaza kununua gari ya hata milioni 10 tu inampa taabu sana. Jamani, hakuumbwa mtu masikini. Umaskini tunautaka wenyewe, hatuna jitihada. Na ukifanya jitihada unakuwa na papara, unakuwa na haraka, hutofanikiwa. Kaa chini upewe ufunguo wa mali. Hii ndio niliweza kuongea katika kile kipindi kilichopita. Bwana mmoja akanipigia simu, nilicheka sana. Akanambia, shekhe, sasa mimi huku niliko niko Omani, nitafanyaje niweze kutoka huku Omani nije nikae chini unipe huo ufunguo? Ufunguo sio lazima utoke ulikotoka kuja huku. Siku hizi kuna mambo ya wazi mengi. Sisi tunaotembea nchi za watu ndio tunajua. Mfano nilikuwa pale London Uingereza. London Uingereza, watoto wa Kiislamu wanasoma kupitia mitandao. Watoto wa Kiislamu wanasoma kupitia mitandao. Mwalimu yuko Pakistan. Yuko Pakistan, kutoka Pakistan mpaka Uingereza ni hatua. Mwalimu yuko Pakistan anafundisha, watoto wanaingia darasani wanasoma. Lakini leo sisi tumebakia hatuna mfumo wa elimu. Nazungumzia elimu kwa sababu nagusagusa ili muelewe siri. Wale wamepata siri kwamba ili uweze kusoma kuwa na mfumo mzuri wa elimu ni lazima upate elimu ya mtandao kutoka Pakistan. Wanapofundisha basi nchi nzima inakuwa na syllabus ya aina moja. Sasa niache kiporo kwa sababu siri bado ni nyingi.
Ninapenda tu nikwambie kwamba usiache kusubscribe nani hii, ufuatane na mimi katika hii sehemu inayokuja hii. Hii inayokuja kesho kutwa tu nitaendelea na hili hili darasa. Nitakapoendelea na hili darasa, ufuatane na mimi. Namba zangu za simu na WhatsApp pamoja ni 0621 78 30 30.